Na Mungu akasema na mwingine achukue nafasi. Hayuko. Huyo anayekusumbua ataitwa hayuko. Fulani wa fulani, fulani wa fulani, mbea fulani wa fulani, aliyekupokonya shamba, aliyelaani watoto wako, aliyepeleka picha kwa waganga, hayuko, hayuko, hayuko. Meza ya Bwana kuanzia next week tunakuwa walimu, tuna mark wengine absent, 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 hayuko, hayuko, absent, hayuko, kibiashara, kazini, kwa ndoa yake, mpango wa kando, mchawi, mganga, mbea, hayuko, hayuko. Ai! Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili mimi.
Niende nikahubiri Injili,
Niacheni niende, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili mimi.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri.
Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo. Naomba ukae. Mimi nimemark watu absent nikamaliza. Wewe pia utaanza kumark wengine. Tunataka kumark watu absent. Wifi mchawi, wifi mchawi, babake, mganga wake, shemegi fitina, boss fitina, polisi mkora, sema hayuko, hayuko, hayuko. Ay, ah. Ah. Tumefika wapi? Si meza ya Bwana ingeanza leo, si hata wangeitengeneza sahi. Si leo. Tuna mark register. Nani anakusumbua? Kwani yeye alizaliwa na nani? Hakutoka kwa tumbo.
Hii mpango wa kando hii. We. Subiri next week. Wewe usinipe wazimu sasa. Mpango wa kando, mganga wake, nguvu za huyo mwanaume hayuko, hayuko, hayuko. Mpe Yesu makofi mazuri. Najua wewe huwa ukipigwa vita unasema jameni sitaki kusumbuana. Safari hii nitakupa neema usumbuane na wao. Safari hii utaambia tutasumbuana sasa. Tutasumbuana, tutasumbuana. Akikwambia kitu utamwambia nataka maneno, si kwamba sitaki. Lete maneno, lete. Tuende to mark register. To mark register mwezi wa 4. Huyo mwingine na huyo mwingine na mchawi wa kwenu na mganga wa kwenu, mpango wa kando na watoto wake na huyo mwingine wa kuiba mashamba ya watu. Gonga mtu muulize, toa register yako tuanze kumark. Utakuta hata babake pia ako kwa register. Next week tafuta njia uje, hata kama una nauli. Nilikwambia chukua mbuzi ya mtu na usiibe. Akikuuliza unapeleka wapi, unamwambia natafuta nauli meza ya Bwana. Akikasirika umwambie nitachukua zingine nitakuletea. Chukua mbuzi ya mtu lakini usifanye nini? Akikushtaki wapi? Hapana. Kuna kuku wengine ambao huwa hawapendi kukaa kwa wenyewe, wanakujanga wanapitia huko. Akiingia kwa nyumba funga mlango lakini usiibe. Mbuzi wa mtu akikula mahindi yako, hiyo ni nauli. Ayuka! Kuna mtu wa home hapa? Wewe uko, wewe uko. Umetangulia wapi? No. Wewe bendera yako iko wapi? Bendera gani? Ha? Wapi? Ile pale kwa madhabahu. Haiko kwa screen. Ama mnataka tuwaonyeshe picha ya home? Tuonyeshe picha ya home. Huko ni home. Na next week tuko hapa sote kutoka home. Maana tumemaliza crusade ya Kilimanjaro home, tunakuja kufanya crusade ya meza ya Bwana hapa nyumbani.
Na wa Kenya na Waganda na wa Rwanda na wa Burundi na wa Tanzania na wa Kongo na wa Sudan na wale wa UK na USA, sote tutakuwa hapa. Oh! Muulize mwenzako utakuwa wapi ama hauko. Huko ni msituni, huko ni msituni. Huo sio town. Na mchawi hakuoni. Wanafungwa macho wote. Nenda ujenge nyumba katikati ya wachawi hivyo, na hakuna mtu anakuguza. Akikuguza kesho kutwa hayuko. Hata akijaribu kuchinja kuku akukamate, kesho kutwa hayuko. Haleluya! Uko tayari kwa ajili ya meza ya Bwana? Lakini uko tayari kwa ajili ya meza ya Bwana? Siku 12 usiku na mchana.